Makala yangu ya Paakarrh Xing na leo niko hapa kueleza kuweza kujua ni watu wangapi wanaweza kuzienzi ama kupenda sanaa hii yetu ya uigizaji. Na leo hapa tuko na kijana mmoja ambaye yuko maeneo haya na yuko tayari kutuelezea ni jinsi gani ambayo amependa masuala haya ya uigizaji. Karibu kijana, habari yako?
Mzuri mzuri mzuri.
Songea hivi kidogo hapa ili kamera iweze kuangalia. Mwenye kamera kidogo unaweza kugeuka hivyo kidogo ili tuweze ku. Habari yako kijana?
Mzuri mzuri.
Unaweza tuelezea jina lako kamili?
Kwa majina kamili naitwa Bwana Gwerenya bwana. Gwerenya.
Na hili gurudumu la usanii hapa Kenya linaendelea vipi?
Gurudumu la usanii hapa Kenya laendelea vizuri. Vijana chipukizi kila uchao wanazuka, kila mtu anataka kuiga, tukiongozwa na kielelezo chema kilichowekwa na wale waigizaji maarufu hapo mbeleni kama akina Mwala pale, tukiangalia nao vijana wanapandwa na ile jazba ya kutaka kuiga pia wao.
Kuna hii katiba mpya ambayo imekuja saizi ya kuwa waigizaji ama kufanya filamu mpaka ulipe kiwango kikubwa cha pesa. Umekiona kimeathiri kiwango fulani cha hawa wasanii wachipukizi ama ni sahihi katika serikali alivyoweka kiwango hicho cha pesa?
La, kuwekwa kiwango hicho kimeathiri usanii, kwani si wasanii wote ambao wanaiga wanajiweza, wana kile kipato cha kuweza kufikisha kile kiwango kile ambacho kimewekwa. Wengi wao ni duni, wanaiga kama kazi vile.
Unaweza waelezea vipi ama unaweza kuwa advice vipi wale wasanii ambao wachipukizi ambao kwa sasa wamekata moyo kuweza kuendelea na kipaji chao kwa sababu ya kiwango hicho cha pesa?
Wasanii ningewasihi wasiweze kukatika moyo kabisa, bali waendelee vivyo hivyo, na inshallah hapo mbeleni mambo yatakuwa rahisi tu, kwani tutazidi kusukuma serikali angaa iweze kushusha hela zile.
Asante basi. Basi kama venye mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba huyo ni kijana mmoja na kabisa hapa tunaenda katika mwanafunzi mmoja ambaye yuko tayari kuact katika sinema yake ya shule na yuko hapa kabisa. Habari yako kijana?
Salama salama.
Unaweza tuelezea jina lako kamili?
Ismail Wareta Sel.
Au unaweza tuelezea shule ambayo unayosoma?
Shimo la Tewa School.
Unaweza kuwa kidato cha ngapi?
Kidato cha nne.
Na ulianza usanii lini?
Nilianza usanii nilipoingia katika hii shule ya Shimo la Tewa kidato cha pili.
Natokea uanze usanii shuleni, imekuathiri vipi na masomo yako?
Kwa kweli napata changamoto kwamba wakati mwingi yabidi usacrifice upande wa usanii na pia unapata ile challenge ya kwamba mwalimu wahitajika darasani, hujamaliza notes nini, lakini najitahidi pia kubalance kote kote.
Tukiangalia katika usanii wa shule ni kwamba wewe kama mwanafunzi unapewa fursa ya kuact na mwalimu wa kike na unapata kati ya scene kama hiyo, aidha ni ya mapenzi ama ni ya nini. Katika scene hiyo inakuathiri vipi pale shuleni wakati umekutana na mwalimu huyo, na ukiangalia katika kichwa kwa akili yako ni kwamba wewe mwalimu huyo ulikuwa naye sehemu fulani mkiact movie ya kimapenzi?
Kwa kweli kwanza acha before to act, kuna ile challenge ambayo una face kwamba kuleta ile credibility ya kwamba uko na mwalimu ukiile tukiact. Sasa ile mentality, kuleta mentality kwamba it's acting inakuwa ngumu sana, ndo unapata ile challenge, lakini kwa upande huo siathiriki kabisa.
Shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji, nataka nimhoji mwalimu mmoja hapa ambaye ashawahi, namuona ni huyu anakimbia, lakini tutamfukuza hivyo hivyo ili tuweze. Habari yako madamu?
Salama sana.
Unaweza tuelezea jina lako kamili?
Kwa majina naitwa Madam Roslyn Kadenyi.
Na wewe kama mwalimu umehusishwa katika filamu ya Shimo la Tewa, ni imekuathiri vipi katika filamu hiyo, kwa sababu umeweza kupatiwa role ya kuact na mwanafunzi wako katika sehemu ya kimapenzi?
Upande wangu sijaathirika vyovyote sababu ni ile tu katika hali ya kuleta yale mambo yanaonekana yanatendeka katika shule zetu, yanatendeka kule nyumbani. Kwa hivyo hainiathiri popote, ni ile tu kuleta ule mtazamo wa mambo jinsi yanavyotendeka kule nje.
Ni jambo gani unaweza elezea shule ama wanafunzi ambao wako na ile mentality ya kuwa wakati umeact na madam basi ni lazima uwe naye kimapenzi?
Ningependa kuambia wanafunzi act ni Ni kama tu mchezo, unapoenda pale uwanjani mnacheza boli, mnakuwa na timu Arsenal, timu Man U, alafu baada ya hapo mnarudi darasani, nyote ni wanafunzi.
Shukran sana madam. Penzi, katika makala haya Paakarrh Xing, basi leo tunasema shukran na tunawapenda sana watazamaji. Tukutane katika episode.